Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na familia yake, kipindi wapo watoto wadogo,
Bado wadogo.
Bado wadogo,
Miaka kama 8, 10, mwingine 5, bado machalii ya kweli.
Bado macharii. Hapa naona watu kumbe walikuwa wanaishi pamoja eh?
Walikuwa wanaishi
Esma Diamond hapa namuona wa kwanza kabisa ni Esma, wa pili Diamond, wa tatu Romeo au Romeo Diamond Esma.
na Romeo, Romy Jones. Kwa hiyo Kaisma ni kakubwa, kata hata Romeo ni mdogo.
Kaesma ni kakubwa. Alafu kanafuata ka au analingana.
Anafata nani? Kwa sababu tuna picha nyingine pia, wako hivyo hivyo hizo hizo nguo lakini wako kwenye baskeli. Esma kambeba kamnyanyua huyu Romy Jones. Hizo hizo nguo, maeneo kama hayo hayo. Kwa maana yake Esma ni mkubwa kwa Rom.
Bado tu kumnyanyua Romeo kwa
Sasa atabebwaje na mdogo wake? Kwa maana yake sasa labda sijajua, lakini nahisi atakuwa ni mkubwa Esma.
Chakula tu. Sasa sema sana wanaona watajagi miaka.
Mbona Mondi anajulikana ila huyu dada mtu ndo hajulikani.
Yaani dada mtu hapo anaficha.
Ndo anaficha. Si 86 huyu, si 88, si 88 ndo Mondi? 88 ni Mondi au 89?
Ile huyu atakuwa na 30 na kitu.
35 hivi hata.
Au 33. Unaona? Sasa Romy Jones kapost hiyo picha na kuweka tu pale hashtag Esma Platnumz. Mama Dangote akawa ndo wa kwanza kabisa hapa kuja kucomment na kusema kwamba familia ya Mama Shani.
Mama Shani.
Mama Shani.
Ndo mama na Romy Jones, okay.
Mama Shani si ndio yule mama yake Romy Jones, eh?
Kwa kipindi hicho enda walikuwa ni wote. Wote ile familia. Ndio ikawa.
So, unajua Mama Dangote ndio alikuwa anawalea wote.
Lakini Mzee Abdul anasema kwamba alikuwa anaishi nao. Walikuwa wanaishi na Mama Shani, eti Mama Shani, yule nani Diamond, Mama Dangote na Bibi Diamond na nani si mwingine, walikuwa wanaishi familia. Kwa ilikuwa kwa Mzee Abdul kipindi hicho.
Alafu Mzee Abdul ndo alikuwa anahudumia kila kitu.
Alikuwa anahudumia kila kitu miaka hiyo. Kitambo sana miaka.
Mzee Abdul anasema hataki msaada wa Diamond bwana.
Ya, amegoma sasa hivi hataki yani. Kama angekuwa na nia ya kusema hivyo atanisaidia atabaki jina, lakini jina akambariki. Aendelee kutumia jina kama ataamua kubadili fresh, lakini atumie. Sivyo hana, Ya, yani amesema jina atumie, akitaka abadili ni yeye mwenyewe, lakini ile kama mimi jina langu abadilisha, yamekuwa ni maamuzi ya Diamond mwenyewe, kama yani amepewa na mzee ruhusa kwamba akitaka atumie, akitaka abadili, akitaka yeye mwenyewe juu yake yani.
Amemwambia atumie.
Kwa Amekataa.
Lakini msaada hataki.
Kama alikuwa anataka kufanya hivyo angeniita tukaongea mzee hivi na hivi na hivi, lakini sio kwenda kuongea kwenye media. Kwa mzee inaonekana kapewa maneno na watu kwamba mzee, yani kwa nini asije kukuambia wewe? Kwa nini si? Unajua kuna watu pia ambao hawapendi maya.
Hawapendi
Kwa sababu unakuta mzee sawa kaambiwa hivyo kasikia, lakini anakuja sasa watu wanasema hamna bana, amekosea. Kwa nini aje kwa nini afanye hivyo? Kwa nini aongelee kule? Kwa nini asije kukuambia wewe mwenyewe mhusika? Na vitu kama hivyo. Kuchonganisha wakosekanagi.
Huyu hapa anasema kwamba Blessed Family. Anasema kwamba Mama Dangote, Mama Shani yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba Mama Dangote, Nyange Family au Tembo Family. Kwa sababu kwamba huyo huyo sio kila kitu lazima ujue. Kwa sababu kwamba Mama Shani gani tena jamani? Kwa sababu kwamba mbona hausemi familia ya mzee Nyange? Huyu hapa anasema kwamba da sio mchezo aisee. Kwa sababu kwamba watoto hawa wanapendeza sana. Kwa sababu kwamba watoto mmeanza kwa kuzeeka, kwamba kwa kuzeeka ndio mkawa vijana, hera bwana. Kwamba mmeanza kwa kuzeeka ndio mkawa
Kwamba mnakuja kuwa vijana. Kwa hiyo zamani maisha, unajua maisha ukiwa bado mdogo, maisha yakiwa magumu nini yalivyo yani, na mtu ukishapata hela unakuwa soft. Ndio tofauti yani ukuaji wa sisi ambao tumekulia katika maisha ya chini, sisi hapa ambao mimi naongea hapa, alafu na mtoto aliyekulia maisha ya kifedha, yani pesa ipo, wana ukuaji unakuwa tofauti, wanakuwa wenyewe kwa smart, soft nini. Sasa tuna mchukue Dylan au mchukue Nillan, mchukue NJ, alafu linganisha na ukuaji wa Mondi enzi hizo, unaona watu wawili tofauti kabisa. Kwa mtoto anayekuwa mwenye pesa
Kwa hiyo hapa anasema kwamba wameanza kwa kuzeeka
alafu ndo unaanza kuwa vijana. So kama Dangote maisha aliyokuwa nayo ile, kwa mfano ile picha na posti akiwa ni mjamzito, mimba ya Esma, alikuwa anaonekana ni mtu fulani ambaye yani umri wake umeenda, lakini ndo binti. Ukilinganisha na sasa hivi vitu hivi tofauti kabisa.
Du. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huo mkono wa nani tena jamani? Mkono upi tena?
Kuna mkono ambao umeshikilia baskeli. Kuna mtu nimeona sana kwamba kwa hiyo mkono Mzee Abduli mliamua mkate. Kwamba wanaamini kwamba alikuwa ameshikilia baskeli alikuwa ni Mzee Abduli.
Huyu hapa anasema kwamba huo mkono ni wa Mzee Abduli kabisa. Kwa sababu kwamba huyo atakuwa ni Mzee Nyange huyo. Kwa sababu kwamba Mzee Abduli huo mkono. Kwa sababu kwamba umeweza kama kwamba umewaza kama mimi hata kabla hujauliza. Kwa sababu kwamba tuelewi kabisa huo mkono ni wa nani. Kwa sababu kwamba Mzee Abduli lazima alikuwa bonge wewe.
Zamani anamaanisha kwamba zamani alikuwa bonge.
Kwa sababu kwamba ni mkono wa Mzee Abduli kabisa huo jamani. Au mwingine anasema kwamba naangalia zaidi mkono aliyeshika baskeli ni nani huyo? Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo mmefanya kumcrop Mzee Abduli, da sio poa bwana.
Kwa watu wanang'aniza yani. Kwa wataka wachukue point ya kwamba kwa hiyo maana yake hiyo picha alikuwa anaonekana vizuri, kwa hiyo wameamua kuicrop. Jamani, watu wana mambo, watafuta tu sababu, unajua walimwengu ndivyo walivyo.
Kwa sababu kwamba baskeli ya Mzee Abduli hiyo kabla haujawa ukoo wa Nyange.
Kwa na mimi ni Mzee Abduli. Huenda siseme sana, labda Mzee Abduli wanaongea ni watu ambao wana ushahidi wa kutosha, wameshafika kwa Mzee Abduli akaonyesha, naona hizi picha hizi. Hapo nimechiki kama shikilia watoto wapige picha. Huenda amecrop kweli au ni maneno ya watu wanajiongeza wenyewe, huwezi kuwabishia.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba kama amemuona Nillan wa low budget. Konga like.
Nillan wa low budget ndo nani?
Sijui.
Au Mondi mwenyewe kipindi kitambo. Nillan wa low budget.
Okay.
Budget ndogo. Hatari.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba aliyeshika baskeli ni Mzee Abduli nini? Kwa sababu kwamba mkono wa Nyange huo jamani. Kwa sababu kwamba Esma, Romy, Diamond Platnumz, lakini mzee kwamba lakini mkono si wa Mzee Abduli.
Au ni kweli, mbona wamekomalia watu hivyo? Huenda ni Mzee Abduli kweli, hatujui, au ni Mama Dangote mwenyewe kama alikuwa amewashika. Au anataka Mama Dangote aitolee ufafanuzi na ile swala la nani alikuwa ameshika baskeli. Atafanya interview, tumsubiri, ataelezea, maana inaonekana watu wana hamu sana kujua ni nani alikuwa ameshika baskeli. Acha tuone.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kipindi hicho kwa sababu kwamba kipindi hicho, yani I say urembo kitambo sana dada Esma, more blessings for you. Kwa sababu kwamba Esma utotoni ulikuwa mzee.
Kazi amekuwa kijana Zamani kwa sababu ya pesa.
hapo sasa.
Asiwe ana pesa, anamiliki pesa na anaweza kwenda kununua kitu chochote anachokitaka. Zamani alikuwa ananunuliwa, alikuwa bado kadogo.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.